Vunja miguu mjinga mmoja. Nataka nikutie kilema eh?
Naomba nisamehe baba.
Nataka nikutie kilema, nataka uondoke kwa amani. Mbavu mkubwa.
Naomba nisamehe baba.
Nenda kabake huko. Unakuja kubaka ndani kwangu mjinga.
Nakuomba baba, nakuomba.
Wewe unanizalilisha mimi.
Nakuomba baba.
Msichana kabako, msichana kabako kwangu wewe. Mjinga mmoja.
Baba, nisamehe, nisamehe baba. Nimeenda nyumbani.
We kaka, mbona sikuelewi? Nimekuhudumia bia alafu naondoka bila kulipa. Usinitumbulie macho, nipe hela yangu.
Samahani dada yangu, najua nimekukosea kwenye ofisi yako. Najua pia haujui ni kitu gani kinanisibu kwenye kichwa changu. Nilidhani nikinywa bia nitapunguza mawazo ambayo niko nayo, lakini ukweli ni kwamba imeshindwa kabisa kupita kwenye kinywa changu. Mimi sijawahi kunywa bia kabisa kwenye maisha yangu tangu nizaliwe. Huwa nasikiaga tu kwa watu kwamba bia inapunguza mawazo. Yaani kifupi mimi sio mnywaji. Hivyo niambie bia ambazo umefungua zina thamani ya shilingi ngapi niweze kulipia.
Kuna watu na viatu duniani jamani. Du. Zile bia ziko tano, zina thamani ya shilingi 10,000. Aya, asante, lakini pole kwa yanayokusibu.
Nisamehe sana.
Lakini sasa hivi kidogo afadhali, sio kama
Hakuna cha afadhali rafiki yangu. Yaani hapa, yaani nikijaribu kufumbua macho naona ukungu tu, mwekundu si mwekundu, mweusi si mweusi, yaani macho yanawasha, yaani
ndio mamangu ana.
mama.
Hello mamangu kipenzi.
Mwanangu, mama yako naumwa sana, nimelazwa hospitali.
Leo kuna tatizo? Kuna nini kinaendelea?
Mama.
Mama ana nini?
Mama anaumwa.
Sasa usilie Peo, nyamaza. Hebu amesema yuko wapi?
Amelazwa hospitali.
Amelazwa hospitali ya wapi tena? Amesema
Mimi sijui, simu imekata.
mpigie kwanza tuongee naye. Mpigie.
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe.
Namba unayoipiga haipatikani kwa sasa.
BFF mmoja huyo, tumeshibana wenyewe.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Vipi?
Namba yake haipatikani.
BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe. Kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo.
Yaani huwezi amini. Hata mimi mwenyewe yani hata sijaelewa yani.
Mume wangu,
Mbona upo kwenye hali hiyo? Yaani inaonyesha kabisa uko sawa.
Siko sawa.
Kuna shida gani?
Hivi unajua kakako alichokifanya huko kazini?
Yangu amefanya nini tena?
Yeye nashindwa hata kumuelewa ni kwa nini ameamua kufanya vile alivyokuwa anafanya. Kwa sababu anafahamu kabisa kwa ile kazi mimi naitegemea inanisaidia kuendesha familia yangu. Amefanya aliyofanya, nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi?
Kakako alikuwa anapeleka wanawake pale ofisini, ananunulia ice cream kwa hela ya ofisi, wanafanya mambo yao ya kishenzi pale ofisini. Yaani anashindwa hata kufahamu kwamba pale kulikuwa kuna kamera ambazo zimewekwa kwa ajili ya ulinzi. Sasa mabosi wameona kila kitu alichokuwa anakifanya kupitia zile kamera, na mimi ndio nilisababisha yeye awepo pale. Wewe unafikiri ni nani ambaye anayefukuzwa kazi? Haya, leo mimi nimekosa.
Au mabosi wako mbona watakuwa kama wamekuonea?
Hey,
Na wakati kila kitu kabisa wamekiona na ukweli wote. Kwa nini sasa wamekufukuza kazi wewe?
yule Jaffe ameajiriwa pale? Si ni mimi ndo niliyempeleka pale? Maanake yule amewekwa pale kwa sababu yangu mimi ndo niliyempeleka. Shemeji yangu nimemwona anazurura zurura, nikasema basi njoo kae hapa ili na wewe upate chochote kitu. Hajaajiriwa yule pale, hana mkataba pale ofisini.
Basi sawa mume wangu. Mimi nimekuelewa. Ila sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo.
Ukishanielewa, haupendi kuniona nikiwa kwenye hali hii, kesho asubuhi ninavyoamka kama ninavyoamkaga siku zote naenda kazini, kesho naenda wapi? Umeshajiuliza hilo swali?
Hapana mume wangu, si hivyo. Lakini sasa unapokuwa hivyo, inamaanisha kesho ndio utakuwa umeenda kazini.
Salma, mke wangu, naomba nikwambie kitu kimoja na unielewe kwa makini kabisa. Kuanzia leo na siku zote zinazoendelea humu ndani, sihitaji kumuona Jaffe. Yaani yule kaka yako yule sihitaji kumuona humu ndani tena. Unanielewa vizuri?
Lakini mume wangu sasa utakuwa umefika mbali. Lakini yule ni ndugu yangu.
Yaani it's okay, acha niwe nimefika mbali. Lakini kwa kile ambacho alichokifanya pale ofisini, amenivunjia heshima mimi kwa mabosi zangu. Wewe unafikiri mimi kesho na kesho kutwa hapa nafanya kazi wapi? Nilikuwa naitegemea ile kazi. Leo hii sina kazi. Aha. Unajua amechafua CV yangu kwa kiasi gani? No doubt kwenye hili. Sihitaji kumuona Jaffe hapa nyumbani kwangu na iwe hivyo, full stop. Amefuata nini huyo hapa?
The number you've dialed is not available at present. Please try again later.
Peter.
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo.
Vipi jamani, mbona wito wenu umenistua sana?
Ni nani wewe? Uwe ni kisoda?
Ndiyo, ni mimi. Mbona uko katika hali kama hiyo?
Ni matatizo tu ya kidunia ndugu yangu, ila kama unavyoniona hapa yalonikuta, yaani hivi ninavyoongea sioni mbele, sioni chochote, yaani macho tu nikifumbua yanawasha, yanauma, naona tu ukungu.
Pole sana ndugu yangu. Na vipi kuhusu swala la shule? Maana vyuo vinafunguliwa Jumatatu ijayo ujue.
Au ngoja fanya kitu kimoja. Ngoja nimpigie basi mjomba ili uende ukakae kule ili ujiuguze uguze mpaka utapopona.
Sitaki. Siendi kokote. Yaani hapa hamunitoi na hamunipeleki popote. Nitabaki hapa hapa na Peo wangu. Na Peo ndo atakayejua jinsi ya kuniuguza, maana yeye ndo anajua matatizo yangu.
Huyo Peo ndo nani yako?
Haya kuhusu.
BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe.
Okay. Basi ngoja niwacheke kiasi cha pesa kidogo, kitawasaidia katika matumizi madogo madogo, alafu tutawasiliana.
Kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo.
Asante.
Au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama, au kigusa huyo na kufungulia kitabu, ai ai, kitabu cha hasira, kitabu cha ngumi, kitabu cha matusi.
Jafe, naomba uondoke hapa nyumbani kwangu haraka sana.
Mume wangu, naomba basi unisikilize.
Yaani huo muda wa kusikiliza ndo sina, kwa sababu huyu kaka yako ni sawa na zigo la mavi. Popote utakapolificha, walio pembeni lazima watahisi harufu yake. Jafe, nisikize nikwambie, sihitaji kukuona nyumbani kwangu. Naomba haraka uondoke hapa. Nyanyuka uende bwana, unashangaa shangaa nini hapa? Bwana wewe, pita uende bwana. Nenda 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 nenda.
Kaka,
Salma, naomba rudi ndani kwa mumeo.
lakini mimi kosa langu liko wapi hapa? Kama makosa umefanya wewe mwenyewe.
Hivi Salma, mimi cha ajabu kitu gani ambacho mimi nimekifanya? Kipi kikubwa ambacho mimi nimekifanya? Labda pale mimi nimekosea. Wakati mumeo anaongea, nimekaa kimya tu. Nilikuwa sitaki kuongea chochote. Na wewe dada yangu umetulia kimya. Tena tumbo moja toka nitoke. Umekaa kimya, mimi kaka yako ninavyofanyia kama vile nanyanyaswa, nafanyia vitendo kama vile vya ajabu. Kwa hiyo na wewe uko pamoja na mumeo. Oh. Au kwa sababu dada yangu wewe kama bendera fata upepo. Upepo unapoelekea na mwenyewe ndio unaenda hivyo hivyo.
Kaka, inamaanisha na wewe umeamua kunitukana kwa staili yako, si ndio? Inamaanisha mimi akili zangu ni bendera, kwa hiyo zinaenda bila mpangilio, si ndio?
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo,
Peo, hebu hesabu hii pesa ni kiasi gani wamenipa?
tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo.
Hii ni 40,000.
Aha. Sasa cha kufanya, chukua hiyo pesa nenda kamtumie mama ili msaidie kwenye mambo ya matibabu.
BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo,